Waliishi peponi kwa muda walioishi, lakini kuna masharti walipewa. Waliambiwa kila mnachokiona peponi kuleni, lakini wala taqraba hadhihi shajara. Kuna mti maalum wakaambia, huu msiusogelee, msithubutu kuchuma tunda lolote mkala kwenye mti huu. Lakini yalitokea ya kutokea, hatimaye wakajikuta wameingia katika mkenge wa kula mti ambao walikatazwa. Hili likawa ni sehemu ya kosa. Kwa hali hiyo, walipogundua kuwa ni kosa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa hukumu aliyowapa, Nabii Adam alimbembeleza Mungu, anamwambia Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ewe Mola wetu mtukufu, tunatambua hali ya kuwa sisi tumezidhulumu nafsi zetu. Tunatambua hilo, zalamna anfusana, tumedhulumu nafsi zetu kwa kufanya lile ambalo tulikatazwa. Sasa in lam taghfir lana wa tarhamna, usipoamua Mungu wewe kutusamehe na kutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, tumeyakini kabisa tutakuwa miongoni mwa watu wenye kufanya hasara. Tunakuomba Mungu tusamehe. Mwenyezi Mungu akapokea maombi hayo na akapokea toba hiyo akawasamehe. Tukio hilo la kusamehewa ni mwezi huu wa Rajab.